Tumeliona hilo ambalo umelisema, hasa la kutaka watu kuwa na uzoefu katika baadhi ya maeneo. Na ndio maana nilitoa tamko juzi kwamba mimi kama waziri mwenye dhamana kuanzia sasa ajira zote nchini zipitie sekretarieti ya ajira.
Sawa.
Ili kupunguza, kwa sababu wakati fulani baadhi ya taasisi au wakala za serikali tunapozipa mamlaka ya kuajiri moja kwa moja wanaweza kuweka vipengele kadhaa ambavyo vikawabana wengine kupata fursa za kuingia serikalini. Kwa hiyo tukasema tukirudisha katika ofisi ya Rais, kwa sababu tunapozungumzia sekretarieti ya ajira, mwenye wizara ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Sisi tunasimama kumsaidia kama wasaidizi wake wa karibu, lakini waziri mwenyewe ni Mheshimiwa Rais. Ndio maana ya ofisi ya Rais, waziri wa nchi ofisi ya Rais.
Ndio.
Kwa hiyo mwenye wizara ni Mheshimiwa Rais. Na ndio maana tumesema ajira zote sasa zipite chini ya sekretarieti ya ajira. Bila kujali ipo katika wizara gani, bila kujali ipo katika taasisi gani au wakala gani za serikali. Mheshimiwa Rais ndio anayeteua mwenyekiti wa bodi ya ajira. Na sisi jukumu letu kubwa ni kuteua wajumbe wa bodi. Lakini watendaji wote ni watendaji ambao wako vetted, wamepekuliwa vizuri, hakuna hata mmoja ambaye wa kubahatisha. Na wajumbe wote wana uzoefu wa kutosha, wamefanya kazi serikalini kwa zaidi ya miaka 30 na walikuwa katika level ya za juu kabisa. Wapo makatibu wakuu wa zamani, wapo wakurugenzi, wapo makamishna ambao ni miongoni mwa timu ya wajumbe wa sekretarieti ya ajira
ambao ndo wanaoajiri,
ambao wao jukumu lao kubwa ni kuhakikisha wanasimamia michakato ikiwa ni pamoja na kuendesha usaili. Kwa hiyo kwa kupitia njia hiyo tunaweza kama taifa tukarudi katika misingi ambayo baba wa taifa alituachia.
Aliweka.
Misingi ile ndio ile ile ambayo iliunganisha taifa letu, kutuunganisha dhidi ya ukabila, kutuunganisha dhidi ya udini, kutuunganisha dhidi ya uonevu, kutuunganisha dhidi ya matendo yoyote ovu ambayo yanaweza kulipasua taifa. Kwa sababu tuligundua kwamba tunapotoa fursa kwa baadhi ya wakala za serikali kuajiri wenyewe, anapokuwepo mkurugenzi ambaye anatokana na kabila fulani watakaoajiriwa katika taasisi ile ni wanaotokana na kabila lake.
bana we, Na kabila lake.
Lakini pia malalamiko haya yamekuwepo kwenye taasisi kadhaa. Ninyi mtakuwa mashahidi kwamba ulikuwa una uwezo kupita kwenye baadhi ya wizara ukakuta kabila fulani tu, ukapita kwenye taasisi fulani ukakuta kabila fulani tu,
watoto wa uncle na watoto wa auntie,
watoto wa mjomba, watoto wa shangazi kuchukuana, kwa sababu mkurugenzi katika eneo hilo anakuwa na mamlaka ya kuajiri.
Wasalimiana kilugha,
Yeye anakuwa mtu wa mwisho. Hakuna mtu wa kumpekua kwamba taratibu zilifuatwa au hazikufuatwa. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana nimesema kwamba ni lazima turudi katika misingi ya kuliunganisha taifa.
Pangua vizuri sana hiyo. Okay.
Kwa hiyo tunaposema turudi katika misingi, ndio hii sasa ambayo tumeiweka sasa kwamba kila Mtanzania mwenye haki ya kuajiriwa serikalini aajiriwe serikalini kutokana na uwezo wake na namna ambavyo ataweza kujipanga wakati Wa usaili.
wa usaili.
Usaili.
Hii itaondoa ubaguzi na uonevu wa aina yoyote.
Wa aina yoyote.
Kwa sababu wasimamizi ni ofisi ya Rais ambaye mwenye wizara ni Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakutakuwa na uonevu wa aina yoyote.
Okay.
Bila kujali ukubwa wa kabila, bila kujali udogo wa kabila, bila kujali Mtanzania yule anatoka kwenye rika gani.
Safi kabisa.
Tunao Watanzania wanaotoka kwenye kaya maskini Ambazo tunazihudumia chini ya ofisi ya Rais kupitia miradi ya TASAF.
Sawa.
Wapo vijana wanaofanya vizuri sana, lakini kule wanakotoka ni ndani sana. Hawana mjomba wala shangazi ambaye wanaweza kumtumia, siku hizi vijana wanaita kodi, kumtumia kama nguzo kwa ajili ya kuwasaidia kupata ajira. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu ambao nimeurejesha na ambao nimeusisitiza katika wizara zote nchini, taasisi zote na wakala zote za serikali, kuzuia ajira. Ajira zote sasa zisimamiwe na ofisi ya Rais chini ya taasisi yetu, kitengo chetu cha ajira.
Cha ajira. Kulikuwa kuna swali hapa kuhusiana na hapo hapo, anasema anaitwa Nico, ambaye Nico anajiita hivyo, yuko Instagram, sema anaomba kuuliza kwamba swala la mfumo wa ajira kuratibiwa na sekretariat ya ajira, kwanza serikali imejitahidi vipi kuzuia vitendo vya rushwa kwa watumishi wanaohusika na usimamizi wa zoezi hilo, ingawa umetupa aina ya watu ambao wapo katika sekretariat ya ajira. Na pili anasema kuna watu wanatumia gharama nyingi sana kusafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya interview na unakuta Wanamaliza zaidi ya siku 3 wako Dar es Salaam na pengine matokeo yanatoka wanakuwa wamefeli ile interview. Sasa nasema kwa nini serikali isiandae uratibu wa kuratibu hizi interview kwa mfumo wa kanda? Umezungumzia kuhusiana na Dar es Salaam na Zanzibar na Mwanza, nadhani ni kama sehemu tatu tu umezungumzia kwa Tanzania nzima. Labda angependa umfafanulie zaidi kuhusiana na huo, kwa yeye anasema ili kupunguzia watu gharama kwa ajili ya kusafiri kwenda katika hizi sehemu tatu kwa ajili ya usaili.
Gharama
Labda niseme kwenye eneo hilo kwanza, pamoja na kueleza uzoefu wa wataalamu ambao
wapo kwa ile
Wapo katika secretariat.
wako katika sekretarieti ya ajira ambayo inasimamiwa na ofisi ya Rais.
secretariat.
Mifumo yetu ya ajira ambayo nimeibuni mimi mwenyewe na wataalamu ndani ya mfumo, tunategemea kuzindua Ajira Apps siku ya Ijumaa pale Dodoma.
Ijumaa hii.
Ijumaa hii tunazindua Ajira Apps ambayo itawawezesha Watanzania wote kuingia katika mfumo huu.
Okay.
Mfumo wetu huu unatuwezesha sasa hivi kuingia vijana zaidi ya 100,000. Lakini tunategemea kuongezea wigo mpana zaidi, na tunaongeza vitu vingi ndani ya mfumo huu ili tuweze kuwajua Watanzania. Tunataka tuwajue Watanzania wale ambao wana sifa ya kuingia katika ajira zetu nchini, na nimetoa maelekezo kadhaa ambayo Sekretarieti ya Ajira wanaendelea kuyachakata, ikiwa ni pamoja na kupata kanzidata database ya vijana wote wanaomaliza shule za msingi. Tunataka tuwajue wale waliofanya vizuri na wale ambao hawakufanya vizuri, tunataka tuwatambue wamekwenda wapi. Lakini pili, kuwatambua vijana wote, kuandaa kanzidata, kuwatambua vijana wote wanaomaliza kidato cha 4, elimu ya sekondari, waliofanya vizuri na wale ambao hawakufanya vizuri, lazima tuwajue kama wizara wamekwenda wapi.
Ndio.
Lakini tatu, kuandaa kanzidata ya vijana wote wanaomaliza kidato cha 6, tuweze kuwafahamu waliofanya vizuri na wale ambao hawakufanya vizuri wamekwenda wapi. Lakini nne, kuandaa kanzidata ambayo inakwenda kutambua vijana wa vyuo vikuu wote nchini wanaomaliza kila mwaka, ili iweze kutusaidia sisi kama wizara pale ambapo tunahitaji kufanya nyongeza ya ajira tuweze kujua. Na tunawafuatilia vijana kuanzia shule za msingi, sasa kuanzia sekondari, na ndio maana tunaandaa kanzidata. Tunataka tumjue kila kijana uwezo wake kule anakotoka kuanzia chini mpaka anapomaliza chuo kikuu. Kwa hiyo mifumo hii itatuwezesha kuweza kupata vijana wazuri wazalendo wa taifa letu ambao watatusaidia katika kuliongoza taifa hili katika miaka mingi ijayo. Lakini pia tutakuwa na kanzidata ambayo nimewaagiza watu wa ajira waiandae kwa Watanzania ambao wako nje ya nchi lakini wanafanya vizuri kule nje ya nchi.
Safi kabisa.
Ili zipo ajira ambazo tunaweza tukawaomba kurejea nchini kutusaidia. Wapo Watanzania ambao wana nafasi nzuri sana kwenye mataifa kadhaa. Kwa hiyo tunahitaji kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje tupate wataalamu wa Tanzania ambao wapo kwenye mataifa mbalimbali wanafanya kazi nzuri huko, tuwe nayo kama taifa. Pale ambapo tunaamini kabisa kwamba nafasi fulani tunaweza tukawatumia wataalamu fulani, inakuwa rahisi sisi. Lakini kanzidata hizi pia zitatusaidia kama taifa pale ambapo tunahitaji kuwateua watumishi kushika nyadhifa mbalimbali za kiuteuzi, za kiutumishi.
Za kiuteuzi.
Zitatusaidia sana kuweza kumjua historia ya Mtanzania yule, kule alikotoka, yale aliyoyafanya, lakini na mwenendo wake kwa kadri ambavyo anakuwa, kwa kadri ambavyo anaendelea kuperform anapomaliza kidato cha 4, kidato cha 6, anapokwenda chuo kikuu. Kwa hiyo tuna monitor ili tuweze wale ambao tunawaingiza wawe ni wale ambao kweli wana sifa. Lakini kikubwa ni uzalendo, wawe ni wazalendo kwa taifa lao na waweze kufanya kazi, kwa sababu tunaliangalia hili kwa mapana kabisa.
Sawa kabisa.
Mambo mengi haya ambayo tunafanya yalikwisha amuliwa. Sisi tunaiga tu ile misingi ambayo Baba wa Taifa ametuachia. Yako matamko kadhaa ambayo Baba wa Taifa alituachia ambayo ningependa kuyazungumza hapo mbele, lakini msingi wa swali ambalo limeulizwa ni kwamba mifumo yetu ambayo tumeibuni kupitia Ajira Apps haitatoa mwanya wa upendeleo, haitatoa mwanya wa udanganyifu, kwa sababu ni mifumo ya kielektroniki ambayo ukiingiza data zako kompyuta pale pale inakukubali au inakukataa.
Of course.
Kwa hiyo pamoja na kutumia ufahamu kupitia kwa Watanzania ambao wanasimamia mifumo hii, Lakini pia kompyuta zitakuwa zinatusaidia sana kufanya uchambuzi. Kwa hiyo hakutakuwa na uonevu. Lakini pili, kwenye eneo hili la kufunga safari kuja Dar es Salaam, ni dhahiri kabisa, nimelisema hapa kwa mapana yake kwamba nimekwisha waagiza taasisi yetu hii Sekretarieti ya Ajira kuhakikisha kwamba wanaandaa zile usaili katika kila kanda. Kwa hiyo hakutakuwa na watu tena wanafunga safari kutoka pengine Arusha kuja Dar es Salaam, hiyo haitakuwepo. Wale watakaoomba kwenye kanda hii ya mashariki watakuja mashariki. Watakaomba kwa sababu mifumo yetu inatuonyesha, aliyeomba yuko wapi.
Inaonyesha mtu anaomba akiwa wapi.
Kwa hiyo watu wetu hawa Sekretarieti ya Ajira itakuwa inakwenda kule kuwafuata kwenye maeneo yao.
Wanakwenda kule.
Asante sana mheshimiwa.